Ufunuo 6 tumeweza kuelezea kwanza habari za farasi ambazo ziliweza kuonekana nabii wa Mungu Yohana katika Patmo. Alipokuwa katika Patmo, kwa sababu ya neno la Mungu, Mungu aliletea ufunuo na akamuonyesha mambo ya nyakati hizi zetu za mwisho. Aliweza kufunuliwa mambo ya ajabu kubwa ambayo ni lazima tuweze kuelewa sisi ambao tunaishi katika nyakati zetu za mwisho. Na tusipoelewa mambo haya, basi takuta ya kwamba tutakuwa kwenye giza kubwa na tutaelewa mahali ambapo tunaenda. Hii picha ya kwanza, acha tu nifanye introduction. Picha ya kwanza ambayo unaona hapa ni farasi ambazo waliweza kuona farasi nne. Farasi hizi zine ni farasi ambayo Yohana aliweza kuonyeshwa katika Ufunuo 6. Aliweza kuona farasi mweupe kabisa, na aliyekuwa amepanda alikuwa na uta kwenye mkono wake. Farasi huyu mweupe tunaambia mwenye alikuwa amepanda, Biblia inajaribu kufafanua bila mafafanuzi ya mwanadamu. Farasi huu wa pili mwenye alikuwa amepanda ni mwekundu, amebadilisha rangi, farasi mwekundu, na mwenye alikuwa amebeba alikuwa na upanga mkononi mwake. Farasi huyu wa pili, iwe sikia kwa kanisa, huwezi soma kanisani na huwezi sikia, utasikia tu hapa. Sasa na farasi huyu wa pili, watatu ni mweusi, na aliyepanda farasi ule alikuwa na mizani katika mkono yake, iko kwa Biblia. Farasi huyu mwingine, na ufungue simu yako na tuandamane kwa sababu ni mambo mzuri. Farasi wa mwisho ni farasi wa kijifujifu, aliyepanda anaitwa Kuzimu na Mauti. Sasa hapo pia kuna picha kubwa ambayo nitajaribu kuelezea leo. Kuna picha ya Ufunuo 12. Hii ni Ufunuo 12 ambao ni mwanamke, na tunaambiwa mwanamke huyu alionekana, ishara kuu ilionekana mbinguni. Ikaonekana mwanamke alikuwa amevikwa jua na alikuwa na taji 12 na mwezi ilikuwa chini ya miguu yake. Upande huu mwingine ni mwanamke mwingine sasa, na huyu ndio leo tutaweza kuongelea huyu. Tutaweza kuongelea ndio watu waweze kuelewa mwanamke ni nini na wametoka wapi. Kwanza wote tusome kwa Biblia kwa upesi sana. Nataka nisomewe ndio tuweze kufafanuliwa, kwa sababu tunaposema makanisa ni mbili, makanisa sio mingi, ndio tutaweza kuelewa hapa sasa. Hii ni Danieli, hebu fungua pale, soma kwa upesi. Nataka tu watu nifanye introduction kidogo ndio tunaposoma tuweze kuelewa na iweze kueleka.
Ufunuo inasema
Ndio Ufunuo 12:6.
Ufunuo 12:6
Anzia moja hadi 6 kwa upesi.
inasema hivi: ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ndio sasa sikiza. Ishara kuu ilionekana mbinguni sasa.
mwanamke aliyekuwa amevikwa jua,
Mwanamke huyu alikuwa amevikwa jua.
mwenye alikuwa mwezi ulikuwa chini ya miguu yake,
Unaona hapa chini kulikuwa na mwezi kwa miguu yake.
na juu ya kichwa chake
Hapa juu ya kichwa chake alikuwa na nyota 12.
nyota 12, naye alikuwa ana mimba
Mwanamke huyu alikuwa na mimba.
akilia hali ana utungu akikaribia kuzaa.
Asante sana, fika pale. Hiyo ni mwanamke wa kwanza. Kwa hivyo ishara ilionekana mbinguni. Na sasa je, mwanamke anawakilisha nini kwa unabii? Ama kwa unabii mwanamke anaashiria nini? Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 11:2. Usikie mwanamke ni kanisa safi. Manabii wanapofafanua mwanamke anawakilisha kanisa. Soma kwa upesi ndugu yangu.
Wakorintho wa pili 11 aya yake ya pili.
Ndiyo.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema, inasema hivi: maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Inasema namna gani? Ndiyo. Maana naonea wivu wa Mungu. Ndiyo. Nani? Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo mwanamke anafananishwa na bikira safi ama kanisa. Kwa hivyo unaposikia kwa unabii, Biblia inaposema mwanamke inaashiria kanisa. Kwa hivyo hii ni kanisa la Mungu. Mwanamke huyu ni kanisa ambayo tunaona ya kwamba alikuwa amevikwa jua. Yesu ndio jua la haki na mwezi. Kanisa hili liko na mambo mawili, ilitegemea manabii wa Agano la Kale na Agano Jipya. Hawa ni 12 na kanisa ilikuwa inangojea kuzaliwa kwa Kristo. Kuna mwanamke mwingine hapa sasa ambao pia mwanamke huyu pia ameitwa mwanamke kwa unabii. Yohana alichukuliwa katika jangwani, akaona mwanamke tena hapa, lakini mwanamke huyu wako tofauti na hii, na hii inaashiria makanisa mawili. Sasa sikia kanisa hili lingine, kwa sababu hata kama makanisa yamekuwa mengi duniani, Mungu akiwa mbinguni anaona kanisa mbili, hakuna kanisa ya tatu, aidha ukuwe kwa Mungu ama kwa shetani.
Hiyo mambo mawili tu. Sasa kanisa la shetani liliweza kuonekana. Hebu soma sasa usikie. Hii sasa ni ya kutisha. Hii sasa usikie sasa. Soma inasemaje?
Inasema kitabu gani?
Ndio. Ufunuo 17:3.
Inasema Biblia Takatifu,
Sasa sikia, hii ndio nasoma sasa hii uweze kusikia.
akanichukua katika roho hata jangwani,
Akamchukua katika roho hata jangwani,
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
akaona mwanamke. Huyu mwanamke sasa, huyu sasa. Naona ndio huyu mwanamke. Mwanamke ameonekana ameketi juu ya mnyama mwekundu.
mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Alikuwa amejaa majina ya makoforo.
mwenye vichwa 7 na pembe 10.
Huyu alikuwa na vichwa 7, alikuwa na pembe 10.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Huyu mwanamke sasa, kwanza mpaka nguo yenye alikuwa amevaa ilionekana. Alikuwa na nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu.
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kichwa cha thamani, na dhahabu na kichwa cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake
Alikuwa amepambwa na nini? Endelea. Na lulu. Alikuwa na kikombe. Kwa hivyo mwanamke huyu ni tofauti. Kwa hivyo ni kanisa mawili. Kanisa hili linaitwa mwanamke kahaba. Hebu soma mstari wa 5 inasemaje?
kilichojawa na machukizo ya usharati wake.
Endelea.
Na katika kipaji cha uso wake
Katika kipaji cha uso yake
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
alikuwa na jina la siri.
limeandikwa Babeli Mkuu, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Hapa Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba. Kwanza anaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Hii ndio imeharibu dunia. Kanisa hili sasa tusikie huyu, je, mnyama anashikilia nini katika unabii? Kwa sababu kanisa hili ilionekana ikikalia juu ya mnyama. Mnyama ni nini? Tuende kwa upesi. Nataka nitumie dakika kidogo sana kwa sababu 7:10 7:17.
Inasema
7:17 Danieli.
Danieli 7:17,
Mnyama anawakilisha nini katika unabii?
nimefika kwenyewe.
Ndio.
Pumzi ya Mungu inasema wanyama hao wakubwa
Nasemaje? Sasa wanyama hawa wakubwa walio wanne.
walio wanne ni wafalme wanne,
Kwa hivyo mnyama kwa unabii inawakilisha nini?
wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo mnyama kwa unabii inawakilisha ufalme. Kwa hivyo hii ni kanisa na hii ni serikali. Ufalme na kanisa, kanisa ina control serikali. Haijaitokea katika dunia. Hatunakuta kanisa, serikali inakuja kanisa inafanya ziara zake. Kwa mfano kufanya siasa. Haijaonekana. Kanisa na serikali ilikuwa ni kama mafuta taa na maji, haishikani na iwezi enda kwa njia moja. Lakini sasa Yohana aliweza kuona sasa, akaona kanisa imeshikana na serikali. Hii ni kanisa na hii ni serikali. Mungu alikuwa anaongea na manabii wake kwa njia gani? Hosea 12 mstari wa 7. Usikie Mungu alikuwa anaongea na manabii kwa njia gani? Kwa mifano. Alikuwa anaongea na manabii kwa mifano. Hebu soma nasemaje?
Hosea 12
Hosea 12:7. Na nitakuelezea kanisa hii ni gani saa hii.
ni 12:10 mwalimu.
Nitakuelezea ndio.
12:10
12:10, samahani.
kitabu cha Hosea.
Hosea.
Biblia inasema tena nimenena nao manabii,
Ndio. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaongea na manabii.
nami nimeongeza maono
Ati Mungu alikuwa anaongea kwa maono
na kwa utumishi wa manabii, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano,
na kwa utumishi wa nabii, utumishi wa nabii. Kwa hivyo Mungu alikuwa anatumia nini?
mifano, mifano.
Mungu alikuwa anatumia nini? Kama kwa mfano nasema farasi anaonyeshwa, anaona wanyama, anaona hawa sasa kama mwana kondoo, wanyama wa kutisha, lakini wenye wanapita wanasema hey, mambo ni mazito, tutasomea mbinguni. Hatutasomea mbinguni, tutasomea huku duniani. Kwa hivyo mwanamke huyu alipoonekana alikuwa amekaa katika maji mengi. Maji inawakilisha nini katika unabii? Hebu soma kitabu cha Ufunuo 17 mstari wa 15. Najaribu kufafanua huyu mwanamke sasa, niweze kumuingilia na muweze kujua kwa nini anaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Alafu nikuje nielezee hii kikombe iko nini? Hii kikombe ni nini? Hii vichwa saba inawakilisha nini? Hii ni taifa saba. Tuangalia kwa, hebu soma kwanza.
Ufunuo 17:15 inasema, kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Maji inawakilisha nini katika unabii? Ndio. Kisha akaniambia sasa yale maji ambayo uliyoona
hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
huyu mkahaba, jamaa, makutano na mataifa. Kwa hivyo huyu mwanamke hakuwa mbinguni, alikuwa hapa duniani.
Kwa hivyo maji inawakilisha jamaa, makutano na lugha na taifa, ndio alikuwa juu yake.
Na taifa.
Sasa nikasema hii, asante. Sasa nikasema ya kwamba mwanamke huyu anaitwa mama wa makahaba. Kanisa yoyote ambayo inamwacha Kristo na kushika mume mwingine wanaitwa kahaba. Ni kama tu mke anapotoka kwa ndoa yake, inasemekana ya kwamba amezini ama amefanya ukahaba.
Ezekieli 16
Kanisa inapoacha Kristo na kushikilia mafundisho mengine, kwa sababu sisi tumeolewa na Kristo. Hebu kwanza soma Isaia 54 mstari wa 5. Tumeoleka na kanisa imeolewa na Kristo.
54
Kristo alikufa juu ya kanisa. Kanisa inapoacha Kristo na kushika mafundisho mengine, wanaitwa wamefanya ukahaba wa kiroho. Soma inasemaje?
inasema, Isaya 54 aya yake ya 5, pumzi ya Mungu, Biblia Takatifu inasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Ndio. Ndio. Inasema namna gani? Kwa sababu muumba wako, ati muumba wako.
ni mume wako.
Kwa hivyo Bwana, kanisa inapoacha Kristo na kuleta mafundisho ambayo si ya Kristo, inaitwa kahaba ama wamezini, wametoka kwa Kristo. Ndio unaona sasa inaitwa mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Na tunaambiwa alikuwa na kikombe na sio uji iko ama maziwa ama juice. Hapa inasema kulikuwa na machafu ya usherati wake, ndio ilikuwa kwa kikombe. Ndakuelezea labda hata umekunywa, na ukikunywa kwa hii kikombe unakuwa wasimu. Afadhali wasimu wa kuokota makaratasi. Afadhali ilikuwa na mzee alikuwa amelewa hapa, afadhali wewe kuliko mwenye amekunywa mafundisho ambayo kwa hii kikombe. Ndakuelezea ni mafundisho gani siku ya leo. Na maandiko inasema ya kwamba hii kikombe ukikunywa unakuwa wazimu. Soma Isaia 50, Yeremia 51:7. Usikie Mungu anasema kimbieni, watu waweze kutoka hapa. Soma inasemaje? Kwanza soma 7.
Inasema 51:6, kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu ajiokoe nafsi yake, msikataliwe mbali na uovu wake,
Eso ndio. Kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu ajiokoe nafsi yake, msikataliwe mbali na uovu wake,
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
maana ni kizazi cha Bwana.
atalipa malipo.
Ndio Babeli.
Babeli, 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 umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Sasa ndio hii Babeli alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana.
kilicholevya dunia yote.
Ati hii ndio imelewesha dunia yote.
Mataifa, mataifa wamekunywa mvinyo wake.
Ati mataifa wamekunywa mvinyo yenye iko kwa hii kikombe.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo mataifa.
mataifa wameingiwa na uwazimu.
Kwa hivyo ukikunywa kwa hii kikombe unakuwa nini?
Wazimu.
Wazimu. Afadhali wazimu wa kuokota makaratasi kuliko wazimu wa kanisa. Wazimu wa kanisa anaweza kupotea, lakini wazimu wa kuokota makaratasi anaweza kuokolewa. Ndio sasa hii kikombe ndio imelewesha dunia yote, watu wamekunywa. Kwanza je, tuangalie hii ni kanisa gani? Hii ni kanisa gani ambayo inatoa watu kwa Kristo? Kwanza hii ufalme ni ufalme wa nne. Kuna ufalme wa kwanza ambao ni Babylon, kuna Wamedi na Wajemi, Wayunani, hawa ni Warumi, watu wote wanajua hawa ni Warumi. Ndio maana mwanamke ni huyu mfalme ni nyekundu, uwekundu imemwaga damu nyingi ya watu wa Mungu. Ufalme huu ndio iliua mitume. Ufalme huu ndio iliweza kuondoa Biblia mikononi mwa watu, na baada ya kuondoa Biblia kwa mikono wa watu, wakatengeneza kanisa ambayo ilikuwa inaitwa, hii ni Roman na hawa ni wa Catholic. Roman Catholic. Kanisa hii ni Katoliki. Nakuelezea. Walitoa watu waje kwa neno la Mungu. Soma katizimu. Usikie venye walitoa watu kwa Mungu. Tunasoma vitabu hapa. Hebu soma kitabu cha Catechism ukurasa wa 142. Sikia sasa. Sikia sasa kanisa inapotoa watu kwa Mungu, inatoa watu waje kwa njia gani? Soma.
Inasema katekisimu ya majibu na maswali
Ndio. Catechism ya majibu na maswali
inayotokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
ya nani? Soma sasa.
Tumenunua shilingi 200 kwenye bookshop yao.
Ndio. Na hata ukitaka unaenda kununua. Soma. Inasemaje sasa?
Inasema hivi: Je, ni makosa kunywa pombe au Kuvuta sigara?
Inasema nini? Je, Je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Ni swali wa 281.
Ndiyo.
Inajibiwa, inasema si makosa kunywa pombe au kuvuta sigara.
Inajibiwa inasemaje? Ehe. Si makosa kunywa pombe Sikia venye kanisa inasema. Je, ni makosa kunywa pombe ama kuvuta sigara? Inasema si makosa.
Ufute kidogo tu.
Kwa hivyo ukitaka kukunywa sigara na ukitaka kunywa pombe na uende kanisani, enda Katoliki. Ndio hii pale pale, ndio hiyo. Niona watu wakikunywa, wanalewa, wanakunywa, wanavuta, wakifika kwa gate, wanaacha sigara, wanatupa hapo, wanaingia kanisani, wanadhali one service, baada ya one service wanatoka, wanachukua sigara, wanaelekea nyumbani. Kwa sababu hawa wanafundisha watu wakunywa pombe na sigara. Naye Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Na hata unasikia kuna watu wanasema saa hii ati tutaambiwa tukunywe kidogo kwa sababu ya tumbo. Biblia inasema tukunywe kidogo, wanashikilia hivyo ndio waendelea kukunywa. Hebu soma Biblia nayo inasemaje? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19. 6:9.
Nimefika hapo.
Na kama utakuwa na swali, kiti ndio hii.
6:9
Na kama unataka kuangalia kitabu, angalia, chukua angalia.
Inasema Wakorintho wa kwanza, Biblia Takatifu, kitabu cha Mungu inasema 6:9, nimefika.
Sio sisi tumeandika. Ndio. Inasemaje? Ndio. 6:9.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu?
Hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike, washerati
Msidanganyike. Kwanza namba 1, washerati.
hawatarithi ufalme wa Mungu, waabudu sanamu,
Ndio. Namba 2, waabudu sanamu, wafiraji,
wafiraji, walawiti, wazinzi.
walawiti, wazinzi.
Inaenda na kusema wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi hawatarithi ufalme wa Mungu.
Endelea. Wala wefi, ndio, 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 ndio. Kwa hivyo Biblia inasema vizuri, walevi, watukanaji, wafiraji hawatairithi ufalme wa mbinguni. Lakini hao walipotoa watu kwa Kristo, wakaambiwa si makosa kuvuta sigara ama kunywa pombe. Ndio maana leo watu wengi ni walevi, wanaenda kanisani. Hao ndio waleta mafundisho haya. Fundisho lingine ambao waleta ambao ni mbaya, tutaelezea, ni ubatizo wa uongo. Waliingisha dunia na hii, huyu ni mama na ako na wasichana wake. Makanisa yenye ilitoka hapa ndani tutaelezea. Huyu ni mama. Hebu soma kitabu cha Ezekiel 16:44. Inasemekana like mother like daughters. Yaani kama mama jinsi alivyo ndivyo watoto wake wako. Kuna watoto wake ambao wanashikilia mafundisho ya mama yao.
Ezekieli 16:44.
Ezekieli 44.
Nimefika, inasema
Tutaelezea mpaka hao watoto na kina nani wanashikilia bado mafundisho ya mama yao.
tazama, kila mtu atumie mithali hii
Tazama, kila mtu atumia methali hii ndiyo,
kinyume chako, akisema kama mama wa mtu alivyo
kama mama wa mtu alivyo.
ndivyo alivyo na binti yake.
Kwa hivyo kama jinsi mama alivyo ndivyo mabinti zake wako. Kama mama ni mlevi, watoto pia ni walevi. Na unajua ya kwamba hawa wasichana wake walinyonya matiti ya hii mama. Bado wako na mafundisho ya Roman. Hawa ni Roman Catholic, ndio waliingisha dunia. Na wale Protestant wenye walitoka hapa bado wanashikilia mafundisho yao. Ndakuja awamu yao. Waliharibu ubatizo hawa sasa. Ubatizo wenye waliingisha katika dunia, walisema, hebu soma kitabu yao hiyo Catechism, ukurasa wa 61. Sikiza sasa. Na kama nadanganya, ukuje uniambie nadanganya. Usikubali nitoke hapa uende uongee mambo mengine. Soma 61 ndio.
Inasema itasoma jinsi ilivyoandikwa tu na wao.
Nasemaje? Inasemaje?
Katekisimu ya maswali na majibu
Catechism ya maswali na majibu
inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
inasema namna gani?
Swali nambari 140 wanauliza, unawezaje kumpatiza mtu?
Ndio. Inasema yanasema unawezaje kumpatiza mtu? Sasa sikiza.
Inajibiwa, unampatiza mtu kwa kumwagia maji kichwani.
Inajibiwa, unampatiza mtu atunampatiza mtu ukifanya nini?
Ukimwagia maji kichwani, maji kichwani,
Unamwagia mtu nini? Kwa hivyo ubatizo wao ni kumwagia mtu maji kwenye ama kuchora msalaba kwenye kichwa.
kichwa, ukisema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo ndio ubatizo wao.
Na je, kwa Biblia ubatizo wa kweli ni gani? Ubatizo wa kweli ni gani? Yesu alifundisha aje? Je, katika Biblia kuna mtu alimwagiwa maji kwa kichwa? Hawa ndio walikuja mpaka wakabatiza watoto. Watoto huwa hawapatizwi, watoto wanaekelewa mikono, lakini hawa wanabatiza mpaka watoto wadogo. Na kama wewe ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo, walikufanyia kosa la jinai, walikukosea kabisa, kwa sababu ubatizo sio kunyunyuzia maji ama kumwagia maji. Hawa ndio walikuja karibu, wakatoa watu kwa Yesu, wakaingisha kanisa la shetani, wakaingia katika kanisa la shetani, wakaacha mafundisho ya Kristo. Ndaelezea, hebu soma. Ubatizo wa kweli, mtu anastahili kufanya nini? Wanastahili kuchimba maji kwa kanisa, wanastahili kuweka bakuli, wanastahili kuruka bendera, wanastahili kusalimiwa ama kutolewa meno, kwa sababu Protestant, kuna pastor aliambia washiriki pale Nairobi, kutakuwa na ubatizo mkubwa sana, kujeni. Na walipokuja